Kimoja tu kikitaka kuingia kazini futi 12. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanapuuza kwamba haya naye ni maajabu, haya ni maajabu na alifaa yawekwe kwenye maonyesho kwamba jamani, haya ni moja ya maajabu Mungu ameyaumba, haya ni miujiza. Kwenye yale maajabu saba ya dunia, hii ilikuwa maajabu ya 8, kwamba mwanadamu ameumbwa na kiungo cha ajabu sana, mwanamume. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ninapoongelea kukata moto, baadhi ya wamama wengine huwa wanatunyanyasa sisi wanaume. Kikata moto nini tena? Hamna kushangaa shangaa. Wajibika. Chukua maji nendeni mkaoge kidogo, ongeeni. Unajua shida watu wengine bwana, wakiingia kwenye ile mechi wanaingia kama vile wanaibana. Sawa. Wakati fulani kama ukiona moto umekata, pigeni story. Piga story, moto unawaka tena. Sawa, ukikata pigeni story tena. Ukiwaka mnarudia tena. Shida iko wapi? Pigie Bwana Yesu makofi. Sababu zinazopelekea kukata moto, mojawapo uchovu. Na ili mwanamume uangalie sana, kama umechoka sana, mwanamume hata akichoka sana bado mitambo iko pale pale. Ndio maajabu yenyewe haya. Yaani jamaa kachoka, anatembea mpaka anasema nyumbani nitafika kweli mimi au sifiki? Akifika mtambo haujachoka. Mwili umechoka, mtambo haujachoka. Sasa kwa sababu ile kazi ni kazi ngumu. Kuna mtu mmoja anasema kwamba raundi moja ambaye anayepiga mzee ni sasa anakwenda kilomita 3. Kutembea hivi kilomita 3. Ndio kazi yake ilivyo. Kama ni kazi ya kutembea kilomita 3 ndio raundi hii moja. Ukipiga raundi mbili umetembea kilomita 6 mzee. Alafu mbaya zaidi kama unapiga hiyo kilomita 6, bora hata mwenzako naye akusaidie kilomita 1. Ukimkuta mama asiye kusaidia hata kilomita 1, zote ni za kwako. Yeye anakoroma tu. Mpaka umwambie nimemaliza. Kilomita zote unamaliza mwenyewe. Na ndio maana wanaume tunakufa haraka. Utakuta sisi tunakufa au wajanja sana. Yaani kila kitu anakuachia ujimalize mwenyewe. Wewe unajifanya na kelele, haya endelea na mzigo. Sasa fikiria umebeba zege kuanzia asubuhi mpaka jioni, afu unabeba zege lingine la pili. Utakuwa mzima wewe kweli? Sawa, umri unapungua, mara yule kaondoka. Mama yupo, Mama Maria Nyerere yupo. Mama Sisa Mula Machel si yupo. Mama Mwai Kibaki yupo. Mama Lowassa yupo. Mama Benjamin Mkapa yupo. Sawa? Hata yule mke wa nani wa Uganda si wa nani nikamuona alikuja hapo yupo. Yule wa nani kabisa kabla huyu wa nani wa Obote yupo. Wazee hawapo. Kinachotumaliza ni nini? Pengine mechi tu. Bwana apewe sifa. Sasa uchovu ukiwa mwingi kwa mwanamme, uwe makini sana. Mitambo sio ajabu kukata kwa sababu ya uchovu, wala si mgonjwa, usiende kutafuta dawa kwa sababu hiyo, huo uchovu. Sawa? Lakini wakati fulani lishe duni. Tunakula lishe ambayo kwa kweli haisaidii homoni zetu zifanye kazi vizuri. Lishe duni. Tunatakiwa tuna mix chakula. Tule vyakula natural natural vya asili asili hivi tule sana, kitu badilishe. Vitu vya mbegu mbegu nini tuongeze, karanga nini tuongeze. Sawa? Ili kusaidia homoni ziwe na nguvu. Lakini hakikisha unapoenda kufanya kazi, elewa kwamba nyumbani una mechi. Upate muda wa kupumzika kabla ya mechi. Lakini ukiona kufanya mechi, labda wengi wanafanya jioni wakati umechoka. Ukiona muda huo unakusumbua, basi tegesha alamu saa 9 ikuamshe ili mpige mechi za asubuhi wakati umepumzika kidogo. Uchovu umeshaondoka, saa 9 mnaamshana. Muamshe, sio maana mwingine. Mitambo ikiwa tayari Anapenyeza tu, mama akiamka ho tayari kisha ingia jamaa. Mwamshe kwanza hata aende chooni akajisaidie jamani. Pengine tenki limejaa huko, kibofu kimejaa hapo mambo. Akiachia kitandani inakuwaje? Mwamshe ambaye aende toilet, usingizi umetoka kidogo, basi mechi ziendelee. Unaelewana? Maisha magumu yote yanasababisha kwamba mitambo isifanye kazi vizuri. Umevurugwa, maisha magumu, yani kila kitu kimevuruga akili yako, huwezi kupiga mechi vizuri. Na ukipiga ni kwa neema. Mara moja moja utapitia, lakini mara nyingi mitambo lazima itazima kwa sababu maisha yako magumu na umechanganyikiwa. Usiende kutafuta mkongo wala nini, rekebisha tu maisha yako. Pengine magonjwa, lakini magonjwa ni 30% tu kwa hao wanaume wenye matatizo kama haya. Na wala usijidhanie wewe hufai, hamna, ni mambo ya kawaida sana, kwa sababu ya kuna matatizo yapo ya aina moja ama nyingine katika hiyo. Pengine msongo wa mawazo, pressure, pengine magomvi, migogoro ya familia, yote inasababisha hivyo. Yaani mkeo unamchukia lakini mechi unataka. Umeelewa? Yaani anakukwaza kweli na huna amani naye, lakini mechi huwezi kuacha. Sasa wakati fulani mitambo inazima kwa sababu lazima kwanza ukiangalia uso wake uone unavutia. Lakini unaona kama ile jitu la ajabu sana, lakini unataka mechi kwenye jitu hilo la ajabu. Lazima mitambo itakata. Sababu hii mitambo inaambatana na hisia. Kwanza huyu mtu muone mwema, unampenda, ni wa maana, unamthamini. Hapo mkipiga mechi mitambo ni ngumu kuzima. Kwa hiyo wakati fulani magomvi nini yote yanachangia. Lakini wakati fulani ni kukosa kiasi. Unajua wanaume wengi tunadhania kwamba ili mwanamke akuheshimu unatakiwa umpige mechi kweli kweli, yani. Yaani sio kwa sababu una hamu. Yani unataka kuone wewe kidume, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Sasa kila siku washa moto, washa moto. Usije ukanisababisha kansa ya kizazi bure. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tuwe na kiasi. Hata mkeo pia aone, yani hata mnafanya lile tendo kwanza afurahie, hamna vurugu. Maana nyingine kama vurugu, kama ugomvi, kama mashindano. Tunaelewana? Kutojua kama mapenzi ni starehe. Sawa. Sasa wewe mtu mtambo tu ukiona umewaka wewe ni kupeleka. Hebu kwanza mnaweza mkapata muda tu wa kucheza. Sawa. Muda hata wa kucheza, yani wakati mnasubiriana, muda wa kucheza na nini hivi. Sawa, kwa sababu kuna kitu kingine unachokitafuta, unatafuta homoni, unatafuta bao. Sasa bao linatengenezeka na hisia, kadi unavyotamani zinazalishwa zile kokwa zinazalisha ulimbo. Kwa hiyo ukienda ni rahisi sana hata kupiga bao. Na ndio maana sometime wazee wengi utakuta anapiga mechi lakini bao linakuwa halipo. Ulimbo unakuwa haupo. Umepiga mabao matatu lakini ulimbo umekauka. Kwa sababu hujaandaa zile kokwa zako zizalishe. Unapotamani maana kuna production inatokea ya kuachilia ule ulimbo. Sasa kama unaenda tu haraka haraka utakuta unaweza ukaenda mtambo huko sawa, lakini unaenda lakini ukipiga bao hakuna mbegu. Kwa sababu hujazipa kokwa zako muda wa kuzalisha. Tunaelewana? Lakini mtu anaweza kuniuliza kwamba hivi mabao mangapi yanastahili? Hapana. Yaani kama wewe ni fundi hata mabao yako haya mawili ni makubwa sana. Umenielewa? Yanatosha sana. Lakini mwingine anapiga matano anajitesa bure. Kama hakuna starehe hata kupiga 10 ni mateso. Lakini wewe anayepiga mawili kama ni fundi anaweza kutumia mpaka hata masaa mawili kwa mabao haya, ambayo masaa mawili ushapiga 10. Mwenzako masaa mawili pengine ndo anapiga mabao mawili. Muda mwingi kautumia lakini mabao machache sana. Umenielewa? Na ndio hapo kwenye ufundi kwamba lazima utumie muda mwingi kwenye kuwa na mwenzako, lakini mabao yako yawe machache. Sio kila wakati pa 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 pa. Hamna kitu hapo, wala hata enjoy.
Lakini iwapo kama una blush kwa muda mrefu alafu unachelewa, unapiga bao baada yeye mpaka anaona muda umeenda ndio inaenda. Maana yake kwamba huyu mtu unamfikisha sehemu nzuri, hata kwa bao moja tu nakwambia inatosha. Lakini umepiga matano bado, kwanza mwenzako kaumia na starehe hamna, na yeye hana lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna tatizo la wanawake kukosa hisia. Katika research, na wanaume wachache sana ambao wanaweza kugundua hilo, kwa sababu anaona lile goli bwana wala huwezi kuligundua tu kama labda lipoje. Sawa? Wewe utaona tu kila kitu kwa sababu unaweza kupita tu, lakini kuna wanawake kabisa hawana hisia na hawajui nini maana hisia. Ni nzuri sana muwaone wataalamu wa washauri wa mama wa namna hiyo, kwamba kuna wanawake ambao, si nikisema hisia inaeleweka, hali ya kutaka mume haipo. Umeelewa? Ile hali ya kutaka mume haipo, nyege hana. Tunaelewana? Hana kabisa. Na hata kama anasikia wenzake wanafika si kileleni, wala hajajuaga kilele kinakuwa hivyo, hajui hata siku moja. Lakini ni ngumu mwanamume kugundua huyu mwanamke hana. Lakini mimi nataka kuambia waweza ukagundua. Mtu anayejisikia raha unamuona tu. Sasa ukimuona mtu anakuambia wewe fanya tu, mimi ngoja nasoma gazeti leo, hapo hamna kitu. Wewe usome gazeti kama kweli kama moto kweli kweli umewaka hapo, gazeti utaliona wewe. Wengine wanakuwa kama marehemu mpaka unampepea, nimeua nini? Nisije kama nimeua mtoto wa watu hapa. Wewe unafahamu mchezo eti gazeti. Eti mwenzake anapiganyika anasoma gazeti. Leo hapa Ali Hassan Mwinyi kazindua sijui nini na nini. Hapo hamna moto, umekata zamani. Hilo ni shimo kama shimo la panya. Umeona? Mtu ambaye kama mwanamke ana moto anahangaika. Umeelewa? Anahangaika kabisa. Na akifika mahala mpaka utaona sasa mimi nitapata mashtaka ya kuua. Utaona kabisa huyu mtu sasa kafa, sio mzima. Lakini kama wale ambao moto hawana, wewe piga tu, piga. Anakuuliza umechoka bado? Bado, haya piga. Sasa ndio hivyo kitu uelewe, kama unataka kufikisha kileleni mtu kama huyu, hata mpaka asubuhi hafiki, hana kitu. Hana kitu ndani yake. Tunaelewana? Lakini ni nzuri, ni shauri tu napomalizia, wanawake muwe na tabia ya kupenda mechi wenyewe. Mzee akikushika, mimi leo hivi, basi sasa siku ukijisikia vizuri mwambie njoo sasa. Siku hutaki, hapana, kwamba leo hapana. Haya, siku ukisema ndio sasa leo sawa, haya njoo sasa, njoo sasa, njoo. Mwenzake anajua kwamba kumbe wakati mwingine anataka na yeye. Si anakusubiri usiku, akitaka ataniambia. Husemi. Kazi yako siku hutaki unasema hutaki. Usiku ukitaka anasema nataka. Lakini mbili, una mikono. Sawa, Mungu akupaie mikono, mikono ya kushika mmeo. Sio kwenye mechi umekaa tu kama polisi trafiki. Uko kwenye gwaride hii, umekaa hivi. Sawa. Tena umekaa hivi tu. Sasa ndio maana wanasema yeye akimaliza mambo yake anaondoka. Sasa wewe mwenyewe unipe ushirikiano, nikae hapo nife haraka hapo bure. Naondoka. Si nimeshamaliza. Lakini kuona unahamadika, hivi na hivi, na huyu bado huyu, ngoja nimuongeze. Unahamadika bado, piga tena. Piga tena. Sasa umekaa tu. Mwenzako anaenda tu, wewe. Hujulikani kama umefika, hujafika, hujulikani. Alafu mimi niendelee eti hanifikishi. Safari kama hiyo ni ngumu sana. Hiyo safari ni ngumu sana. Lakini mtu akikuona unataka, ukitaka onyesha unataka. Lakini ninachotaka kumalizia sana kwenye hiko kipengele, wanaume wengi wanapenda wanawake ambao wana confidence ya kuwataka. Ndio maana utakuta wanaume wengi wanapenda hata makahaba. Sio makahaba anaweza kushika kidevu, anaweza kushika shingo. Sasa wewe hata shingo huwezi kushika mume wako na mume wako mwenyewe. Kumshika hivi tu unatetemeka mkono kama umepigwa shoti. Kuna wengine toka alivyozaliwa hajawahi kumshika mwanamume hivi.
Kabisa akishika hivyo unaona jamani inakuwaje? Na mpaka watakufa hawezi kushika shingo za waume zao. Mpaka watakufa hivyo. Mapenzi watasikia hivyo kwa wenzao kwa wanapenda, wao hawajui mapenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utakuta mwanamke anasema hivi, sasa anaenda kutafuta wanawake wengine, wale wana nini na mimi nina nini? Nataka nikwambie kuna watu wana cha ziada zaidi yako wewe. Sawa. Japokuwa lile tendo ni baya, elewa kwamba unatakiwa ujitahidi. Sawa. Jitahidi kama unamtaka mmeo, mwambie nakutaka. Mikono yako ichangamshe. Mwenzako anapiga mechi, mshike hata kidevu basi. Shika hata mgongo, shika hata umekaa tu jamani. Vipi? Lakini namba 9, faida za tendo la ndoa kimwili na mwenzi wako. Faida za tendo la ndoa: huongeza nguvu ya kuambatana. Mwanamke yeyote asiyopenda kufanywa hawezi kuelewana na mume wake. Fanya uchunguzi uone. Ukiona mwanamke yote hampendi mume wake, kitu cha kwanza utakachokigundua hapendi kufanywa. Kwa hiyo ninawaachia kazi nyinyi wenyewe. Na wewe mwenyewe kama mwanamke hapa angalia, kama kila wakati unakuwa mkali mkorofi, basi hupendi kufanywa fanywa. Mwanamke yote anayefanywa fanywa mara nyingi sana akili yake inatulia. Ukorofi unaondoka wote. Sasa ile ukorofi unasababishwa na homoni. Yaani humu ndani kunaonekana kuna kazi ilitaka kufanyika lakini imeachiliwa njiani. Kwa hiyo saikolojia yako unaona kama kuna mbaya wako fulani, lakini sio mbaya wako, ni kwa sababu hujatoa hizo homoni. Umenielewa? Kwa ukali, uchuki, hasira, humpendi mwanamume kwa sababu hutaki kufanywa. Kubali kufanywa uone utampenda. Yaani swala la kufanywa, yani kwa kweli liwe hata daily. Ili mradi msikeshe kila siku tu basi. Yaani hebu fanya kama ni sehemu ambayo ya maisha yenu, kila wakati mpenda penda kufanyana fanyana. Itakusaidia wewe kuondoa zile hasira na magomvi. Umenielewa? Zile hasira na magomvi zitapungua sana, kwa sababu utaona wakati fulani hata kama unataka kumuuzi unasema nikimuuzi inawezekana mechi itaharibika jamani. Na mwanamume anasema nikimkwaza hapa huyu mwanamke inawezekana mechi akatoa kwa shida hapa. Kwa hiyo utakuta magomvi yanafanya nini? Yanapungua. Mwanamume rijali yote anaogopa kugombana na mkewe, maana anajua mechi hapa itaharibika. Kwa hiyo hata kama lilitaka kukoroma, sasa nikikoroma hapa mechi nitakuwa hata nikiipata nitaipata kwa shida. Kwa hiyo ananyamaza. Kwa sababu wewe unatoa mechi vizuri kila wakati. Ukitoa mechi mara kwa mara unapunguza magomvi. Lakini mwanamke akiwa anapigwa mechi kila wakati, kama sio wale wanawake ambao hawana kitu, yaani maana ana tatizo la kukosa hisia, hana hisia kabisa. Kama unazo hisia zipo ndani yako, ukipigwa mechi kila wakati unakuwa mwanamke unayejiamini sana. Umeona? Alafu unajisikia kama huna shida tena, unaona huna matatizo tena, kwa sababu unapigwa mechi sana. Naelewana?
Hapo mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa kweli hapo kwanza tuko tunajifunza. Huyu mke wangu kuna jambo nilimwambia. Tulikaa faragha nikasema, kwa nini ulinipenda? Kwani wenye macho mawili hawakuwepo? Akasema, nilikupenda kwa sababu hata kama ningepata mwanaume mwenye macho mawili asingenifurahisha kama wewe mwenye jicho moja. Nikasema sasa kama unanipenda hivyo ukae hivyo mpaka kwenye uzee wako. Pale mwanzo wakati namleta nilipata shida. Na hiyo shida tulizaa watoto hapa. Lakini kipindi anajitambua akarudisha ile hali ya kunipenda ingawa na jicho moja.
Akasema niliwaona wote wana macho mawili, lakini bora ni wewe. Nikasema kwa nini? Ukiingia sehemu kuna mambo kadha wa kadha. Yeye ananijua. Yaani ananijua pasipo mimi kujua. Mpaka najua mpaka kwenye kuvu zangu kule. Yaani tukiingia ile sehemu, yeye kuweka mkono kama vile anaingia kwenye kweli. Mpaka anaingia kwenye kweli. Yaani
Sasa malizia, maana utamu umeongezeka. Malizia hapo.
moto. Yeye yaani huamsha moto.
Huamsha moto.
Hata kama nilifikiria kupiga goli moja mpaka na lingine liingie kwa soja ile. Kwa kweli hapo hata kama tuokokeje, kama hapo hatujatengeneza kuokoka hapo. Na hapo kutengenezeka, mbingu tunaziona.
Sasa nataka nimalizie kipengele cha mwisho, kutengeneza bajeti ya matunzo. Ndio namalizia kipengele cha 10, bajeti ya matunzo. Bwana apewe sifa. Mimi naongea hapa sana sana na wanaume. Unajua hamna kitu wanaume kinachotupa challenge sana. Kwanza nikianzia kwenye swala la mwanamke kumvalisha. Kweli si kweli? Kila wakati tukipata hela, hela haipatikani, ikipatikana na mambo mengi. Yaani sio kama hatupendi kwamba wavae, lakini ndo shida inatusumbua kwamba kupata hela alafu mnunulie nguo za kutosha mwanamke inakuwa changamoto. Lakini sasa ili kutatua, na kero kubwa ya wamama wengi ni kutunzwa, kwa sababu wanawake, mimi hata na mke wangu, yani ukihesabu nguo zangu na nguo zake, kama ikiwa kusema kwamba kuna usawa, tuwe na usawa wa nguo alafu ndio kila mtu aingie mbinguni, bila shaka huyo asingeingia mbinguni, maana ana nguo nyingi kuliko za kwako. Na ndivyo walivyo wanawake wengi, nguo zao ni nyingi, vitu vyao ni vingi. Sawa. Kwa kweli kuvitimiza bila kutengeneza mkakati ni ngumu sana. Kwa hata mimi mwenyewe niliteseka sana. Natamani sana mke wangu avae, natamani kila wakati abadilishe, lakini pesa zinakuwa ngumu, na ukizipata zile hela sasa, yani hata ukiangalia, hata ukimpa 200,000, kwanza kuna shida za kifamilia nyingi, hata ukimpa 200,000 ni shida. Ila kitu nilichokifanya, nimetengeneza bajeti yake. Sawa, kwamba nimejiwekea kwamba kila mwezi awe na pesa ambayo anaweza kununua vitu anavyovitaka mwenyewe. Nampa kidogo kidogo. Naenda mara nampa hii, mara nampa hii. Namwambia weka, usitumie mpaka mwisho wa mwezi ununue kitu unachokitaka mwenyewe. Sababu siwezi kumpa hela keshi hii kanunue nguo ngumu. Sasa tunafundishana maarifa. Naambia mama, tunza hela. Ukipata 1000 tunza. Mpe hela atunze. Zikifikia kununua kitu anunue. Kwa hiyo utakuta mwanamke kila wakati anaweza akapendeza, lakini kwa njia rahisi rahisi umetengeneza miundombinu ya kuweka weka hela ambazo zinatoka kwako wewe, kama yeye hana kazi nyingine. Sawa, aweke weke hela, ikifika kiasi fulani ananunua. Kwa hiyo inakurahisishia wewe kwenye mambo ya kuumiza kichwa, utampa shilingi ngapi avae, ni ngumu. Lakini kama hata ungetengeneza kabajeti kusema haba mwezi mzima anaweka anajikuta na 10,000. Anaweza kununua kitu chochote kwa shilingi 10,000. Sawa. Yaani hiyo iwe ya lazima, tengeneza mazingira ya kumtengenezea bajeti yake ya kuweka hela ambazo anaweza kununua vitu vyake anavyovitaka. Muweke hela kidogo kidogo anunue kitu anachokitaka, hata 500. Ukipata pesa 10,000, ambaye hii 1,000 weka akiba, hii weka akiba, huu weka akiba. Weka muda kwamba kila mwisho wa mwezi awe na kiasi, na kila mwisho wa mwezi awe anaweza kununua kitu fulani. Kwa hiyo ukipambana mwanamume, ukimpa kidogo kidogo, unakuta mwisho wa mwezi ana 10,000. Anaweza kununua hata kanga ya mtelezo.
Anaweza kununua hata magauni ya mtumba kidogo, si ndio eh? Mwezi ujao hivyo hivyo. Kwa hiyo unajikuta wewe unampa hela ndogo ndogo tu, kila mwezi anabadilika, kila mwezi anabadilika, kila mwezi anabadilika. Yaani utaonekana una hela nyingi, kumbe umetengeneza bajeti maalum kwa ajili ya mavazi yake na vitu vyake yeye kama yeye. Tunaelewana? Kwa hiyo nawashauri mtengeneze bajeti ili muondokane na majaribu haya. Lakini sisi hata nyumbani kwetu nilikuwa kila kitu natazamwa mimi. Sijui umeme nilipe mimi. Sijui nini kingamuzi nilipe mimi. Tuna gesi na mtungi wa gesi nilipe mimi kujaza gesi, umeme. Sasa mimi nimetengeneza bajeti kwamba mimi nampa hela kila ninapopata hela nampa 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 nampa, najua mpaka kifikia kiasi fulani mimi sihangaiki na mambo ya kulipa umeme, kulipa gesi, kulipa nini. Yaani manake yeye mwenyewe anaangalia gesi imeisha ananunua, si hela anayo, si umeme umeisha anaweka, si kitu gani kimeisha. Sasa wakati fulani kujiondolea mawazo kila kitu, uluku imeisha unaweka. Sasa utafanya vitu vingapi? Vitu vingine mtengenezee budget. Kila kikubwa cha kumuomba Mungu wa mama wengi tuwe waaminifu. Maana mzee anakuambia weka hela, akwambia hey, si hela imefanyaje? Uongo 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 uongo. Uongo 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 uongo. Sasa mwisho wake mzee anasema hili kichwani halina akili. Unawekewa hela hapa ambapo bana weka. Ikifika mwisho wa mwezi akwambia, sijui imeibiwa. Hebu ngoja tupekue pekue hapa sisi panya kabeba. Panya anajuaga hela. Kukosa uaminifu. Mume wangu nipe hela niweke. Wewe tapeli, nikupe wewe tapeli. Mwizi, jambazi, naishi na jambazi mkubwa. Siwezi kukupa hela yangu mimi, labda uniroge. Mimi nakujua kabisa wewe jambazi, mwizi, tapeli mkubwa, naishi na tapeli ndani ya nyumba, nikupe hela yangu weke. Nikikupa hela yangu ikikaa salama, naitaka naikuta kama ilivyo, nitakupa. Sasa nakupa hela hii milioni 1. Sawa, weka. Mwenyewe naandika, sio chizi mimi. Nitafute hela afu niwe sina akili ya kujua nina shilingi ngapi. Naandika nina shilingi fulani kwa mke wangu. Ukija bwana, hebu hela, mimi najua kwamba huko kwako kuna 500,000. 500,000? Niache mtoto mwenzako, hujanipa 500,000. Hujanipa 500,000. Pale kuna 200,000 tu. 200,000? Wakati nimekupa 500,000 na akili timamu na kuandika nimeandika. Sasa hii 200,000 kwa nini hizi nyingine zimeenda wapi? Sijui mwenyewe. Inawezekana hizo hela mwenyewe si umefanya nini? Umesahau wewe. Nisahau, nimezeeka. Alafu nataka nikuachie hela tena mimi, labda uende ukaroge sana ndio nitakuachia. Hela ngumu mzee. Wewe ukiwakuta watu wanamenyeka na kazi huko wanatafuta hela hutawapenda kama hawajazaliwa. Na kuletea hela yangu tunza hapa afu na nitapeli. Sikuachi mimi. Hata ukiniambia sijaokoka potelea pote. Uwe mwaminifu. Umeachiwa hela kwamba hizi za matumizi hizi zitumie hivyo. Mimi namwachia mke wangu kwa sababu hakuna mambo ya ubabaishaji. Tukisema hii ya umeme, kweli umeme itanunuliwa, gesi itanunuliwa. Sawa. Sasa nikute hela gesi haipo. Kaenda kulipia vikoba vya sirisiri huko. Kaenda kulipia si chama cha kitu gani huko kwa sirisiri ambaye yeye mwenyewe ndiye anakijua. Alafu nitakuachia hela tena. Kwa hiyo tutengeneze bajeti ili kusaidia wamama walau wapate mahitaji yao ya kila wakati. Wewe mwenyewe utatumia busara yako namna gani hivyo. Ukimwona mke wako ni mwaminifu, usione shida kumwachia hela za maalum za kufanyia shughuli fulani. Kama si mwaminifu na kushauri usimpe. Mimi kama askofu usimpe, atakufelisha. Naomba niishie hapa. Kama ikiwezekana basi tuishie kwenye maswali mawili, moja kwa baba, moja kwa mama. Kama kuna swali. Kama kuna swali inua mkono. Karibu.